Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni yametimia baada ya mjadala mrefu juu ya aina ya ushirikiano, hatimaye mikataba ya utendaji wa gati namba 4 hadi 7 ya bandari ya Dar es Salaam yasainiwa. TPA DP World waeleza kilichomo, wadau waichambua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Asilimia 60 kiwango cha mapato kitakachobaki serikalini, huku gharama za uendeshaji zinabaki kwa DP World. 30 idadi ya ukomo wa mkataba wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam unaofanywa na DP World. ACT CCM wachuana Mtambwe, habari katika ukurasa wa 7. Makonda arejea ulingoni kivingine, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mbowe, lengo letu ni kuamsha watu kwa ajili ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 5. Mwongozo waja kupima saratani matiti shingo ya kizazi kwa wote, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkataba wa DP World serikali waanikwa ni wa miaka 30. DP World kuanza kwa kuwekeza dola milioni 250 kuboresha bandari, uwekezaji kufika dola bilioni 1 pamoja na uendelezaji wa maeneo mengine ya shughuli za bandari. DP World kukodishwa gati namba 1 hadi namba 7 na kuruhusiwa kutoa huduma kwenye gati namba 0 hadi namba 3. DP World itashughulika na meli kubwa za magari, mizigo, nafaka, mafuta na makontena kwa mahitaji ya sasa na baadaye kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini na kuiunganisha Tanzania na masoko ya nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia umezingatia maslahi mapana ya nchi, hakuna atakayepoteza ajira, awatoa hofu wafanyabiashara wanaofanya kazi bandarini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Makonda akabidhiwa mikoba ndani ya CCM, habari katika ukurasa wa 4. NEMC yang'ara Doha Expo 2023, habari katika ukurasa wa 2. Wanajeshi 14 wauawa Somalia katika shambulizi la bomu, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika nionavyo uzinduzi wa majadiliano ya kibiashara kati ya Marekani na Tanzania kufungua ustawi wenye manufaa kwa pande zote, balozi wa Marekani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele lenyewe limeandika hatimaye serikali DP World watia saini mikataba uendeshaji bandari kwa miaka 30, ajira za wazawa, mgawanyo wa mapato. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kilichombeba Makonda uteuzi CCM, habari katika ukurasa wa 3. Polisi umwekea ulinzi mwanafunzi aliyenajisiwa na baba yake miaka 3, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. SMZ yabuni mbinu mpya kuvutia watalii misimu yote, habari katika ukurasa wa 17. WHO yatoa maagizo 6 kwa Israel, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe ya michezo limeandika Yanga Azam ni vita ya kileleni leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia asisitiza hakuna aliyepuuzwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Waziri Mwigulu ashusha maagizo PPRA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda mwenezi CCM taifa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Korti yabariki hukumu ya miaka 30 aliyemwingilia binti yake. Wakazi Bagamoyo washauriwa kuchukua tahadhari ya El Nino.
Mbosa una manufaa uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, tumezingatia maoni ya makundi yote, awatoa hofu wa Tanzania, asisitiza uadilifu, TPA yaahidi ufanisi ulinzi wa ajira za watumishi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda katibu mpya idara ya itikadi na uenezi CCM. Guterres aomba kusitishwa vita Gaza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkataba wa bandari miaka 30. Rais Samia asema mkataba umezingatia maslahi ya Watanzania, asema maoni yaliyotolewa na wananchi yamezingatiwa, mapato kufikia shilingi bilioni 26.7 kwa mwaka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maboresho bandari ya Dar yatachochea uchumi wa taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Tanzania mwenyeji mkutano wa uchimbaji madini Afrika. Habari katika ukurasa wa 2. Wafanyabiashara wapongeza mikataba bandari kusainiwa. Habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Makonda amrithi Mjema itikadi na uenezi CCM. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga kumenoga, mashine yao ya mashuti imetua, ni majibu kwa Azam wanaokutana kwa Mkapa. Ni ligi kuu Tanzania bara hii leo kwa Mkapa, Yanga Sports Club vs Azam, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni. 12. Yanga imeshinda michezo 12 dhidi ya Azam FC tangu 2008, zimekutana mara 7 mwezi Oktoba. Azam hawajawahi kupata ushindi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mambo matano Simba dhidi ya Al Ahly, Robertinho tulieni, tutawashangaza. Jicho la mwewe na Edo Kumwembe. Lakini pia gazeti hili limeandika mzuka wa gofu na Mwanaspoti ni kwenye gofu, Ngedere Chato wana heshima. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Mwanaspoti limeandika Beckham atoboa siri ya Charlton, gwiji wa United amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86 kutokana na undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumatatu ni Tottenham vs Fulham, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Lakini pia neno gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mzizima Dabi, Azam Yanga, ubabe ubabe, Robertinho ajipa matumaini Simba, Guardiola ampa Haaland Ballon d'Or 2023. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Mlandege awashukia washambuliaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Phillips kuondoka Man City, undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti za Sport usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Azam FC ni vita ya kileleni ligi kuu leo. Makocha wote wafunguka huko kila mmoja akiweka matumaini ya ushindi, lakini undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Simba Al Ahly hawataamini, habari katika ukurasa wa 23. Rais afunguka kujivunia upambanaji wa Arsenal, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani katika ukurasa wake nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.